Shukrani sana kwako wewe ambaye unatufuatilia kupitia chaneli hii, lakini wakati huo tuseme asante sana kwa kila kijana ambaye amejitokeza mahali hapa kwa ajili ya kushiriki mjadala huu mzito kabisa ambao tumeangazia kiongozi bora ni ambao tunaangazia. Okay, tumeona sasa ambao tunaangazia kiongozi bora ni yupi.
Unafungua na unafungua.
Ama kwa hakika kuna mengi mazuri kabisa ambayo tutakwenda kuyapata kwa siku hii ya leo kutoka kwa vijana hawa, lakini zaidi ya yote pia tuko na mkurugenzi kutoka katika taasisi ya Tuelimike ambaye na yeye atakwenda kutufafanulia vizuri kuhusiana na dhana nzima ya kiongozi bora. Langu jina naitwa Anna Milanzi, lakini pia siko peke yangu hapa.
Mimi naitwa Ben Gadau, karibu sana mwanzo mpaka mwisho wa.
Mimi kwa majina naitwa Winifrida. Kwa mtazamo wangu mimi, ili sisi tuweze kujua kwa nini tunachagua viongozi walio bora, lazima tuwe na mtazamo na viongozi kwa mienendo hata wanayoishi katika jamii. Wewe huwezi ukachagua kiongozi ambaye unamuona kabisa kwamba huyu kuanzia asubuhi anakesha kwenye bao mpaka jioni, alafu huyo ndo anagombea kuwa kiongozi. Sasa atawaongoza nini kama yeye mwenyewe hana shughuli yoyote ya kufanya, lakini ni mtu tu wa baani, sehemu yale makundi ambayo hayapendezi katika jamii. Ili tujue kwamba huyu kiongozi ni bora, lazima tujue anajishughulisha na nini, ana mchango gani katika jamii, anashiriki katika matatizo yale ya kijamii. Ndio tutajua kwamba huyu ni kiongozi bora, anastahili hata kuchaguliwa kutuongoza hata sisi, kwa sababu ana moyo wa kujitoa na kupenda watu wengine.
Sawa, nimemwona Malela naye akiwa ananyosha hapo mkono. Kuna jambo nadhani anataka kulijazilizia kutoka kwa Winnie pale alivyozungumza. Karibu sana Malela, tukusikie.
Nashukuru kwa nafasi. Tunaposema kwamba kwenye upande wa kuchagua tukujue kwamba yupi ni kiongozi bora, yupi tukimchagua akawa kiongozi bora. Tunaanzia wapi? Tunasema kwamba kiongozi bora kwa kuna zile qualities za good leader. Tunasema kwamba mojawapo watu wanasema kwamba ni visibility, mtu wa kuwashirikisha watu wengine matatizo. Yaani akiwa na hili jambo anaweza kukushirikisha wewe. Kiongozi sio kwamba lazima kila kitu amalize yeye kama yeye. Na but also kama alivyotangulia kusema Winnie kwamba lazima awe na good manner, awe na tabia nzuri. Huwezi kama ukasema kwamba utaongozwa na mtu ambaye ni mlevi. Sometimes unaweza ukampatia hata fedha, tuseme amepewa fedha na serikali za kuendesha mradi fulani, akashindwa kuendesha, akafanya vitu ambavyo sio sahihi. Matokeo yake utasema kwamba anahujumu uchumi. So unaposema kwamba kiongozi bora, yupi uchague kwa kiongozi bora? Angalia kwanza mienendo yake. Usimchague kiongozi pasina kumfuatilia. Mfuatilie kwanza mienendo yake katika jamii, ana mchango gani katika jamii, nini anafanya kwa ajili ya wenzake. Kiongozi lazima awe ni mtu. Shida yangu tuseme kwamba let's say, tuseme pale Dadana ni kiongozi, itakuwa shida yangu aibebe kama ya kwake. Awe na moyo ambao yani akiona shida yangu atajua ataitem kama vile ni ya kwake. Huyo tunasema kiongozi awe ni problem solver. So kwa upande wangu naweza nikasema kwamba tuchague kiongozi ambaye yuko katika nyanja hizo. Nashukuru sana.
Ya, labda kwa kuongezea hapo uliposema, sisi kama jamii tunamtambueje kwa huyu ndo anaweza kawa kiongozi bora? Kiongozi sio kama naibuka siku moja. Kiongozi tuseme sio kama naibuka siku moja, na pia sio kama naishi peke yake, anaishi na jamii. Kwa sisi tunaanza kumwangazia kiongozi bora tokea kule kwenye jamii yetu. Anashiriki vipi kwenye shughuli mbalimbali za jamii? Yeye mwenyewe anajishughulisha vipi? Yeye mwenyewe anawiwa namna gani katika aidha kuleta labda amani na ushirikiano katika jamii hiyo. Sasa huyo kiongozi lazima, mtu wa namna hiyo lazima jamii nasema huyu tukimchagua kwa kweli atatufikisha pale tunapotaka kwenda. Sasa katika nyakati hizi au enzi hizi imeishabadilika sana. Viongozi kwa namna moja au nyingine tunaona kama imekuwa sasa kuchagua kuwa kiongozi kama biashara. Ndio maana inafika wakati mtu yule ambaye jamii inamuona kabisa kuwa huyu anaweza kufanya nini, anaweza kutufikisha pale tunapo nani, kwa uadilifu wake, kwa huruma yake, kwa uchapakazi wake, kwa muonekano wake, unakuta mtu huyo afanye nini, hachaguli, bali yule ambaye anakuja hizi mwishoni mnaona mtu atatoa viti, jamani nimeletea viti hapa na nini, lakini kumbe na lengo lake ili mchague kiongozi. Au bwana leo nimewaletea hiki hapa labda nini michezo hivi vifaa vya michezo, Huyo tayari anatengeneza, kumbe ana agenda wapi nyuma. Kwa hiyo sasa watu kama mnaona, je, huyu mtu sasa hivi ana miaka 40, je, huko nyuma aliwahi hata kuhamasisha kwenda sisi kama wanafunzi au kama timu ya mpira kwa jamani, ili tupate jezi tuende tukafanya nini? Tuende tukafanya hata kibarua tupate jezi. Unakuta hajawahi fanya hicho kitu. Katika miaka 40 alikuwa anaishi huko anakoishi, tayari anasema jamani, nimekuja nimewaletea jezi, nimekuja wana nimewaletea mipira, sio nimekuja sio nimewaletea trekta. Sasa jamani, huyu mtu katika maisha yake, katika kuishi kote, je, amewahi fanya harakati za namna hiyo? Unakuta hakuna. Kwa hiyo sasa huyo tayari mnajua tayari anataka kufanya nini, nyinyi kuwaingiza, kuwashawishi muweze kumchagua kama kiongozi, lakini si kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi wananchi, bali atakuwa yupo hapo kwa ajili ya maslahi yake au kurahisisha shughuli zake. Sasa kwa mimi nikiingia kwenye labda kwenye vyombo vya maamuzi, tayari mambo yangu yatakwenda sahihi au yanaenda kirahisi. Kwa hiyo sisi ni kazi rahisi sana kujua kwa huyu kiongozi bora ni kwa kutokana na maisha tunaishi nayo. Unaweza ukashangaa, imeweza katokea pale kijijini msiba tu, kuna mwingine hajachaguliwa hata kuchaguliwa kwa bwana, hebu hamasisha, pitisha daftari watu wachangie, lakini unakuta mtu tayari ameinuka, jamani, huyu bibi alikuwa anaishi maisha magumu sana, sasa tutamzikaje jamani? Tuchange 200 200, unakuta tayari msiba unafanya nini, unaishi. Hizo ni harakati za kawaida. Kuna mwingine unakuta katika pale kijijini kuna watu wanaishi katika hali ngumu sana, anahamasisha jamani, hebu tuchange, wewe una nini, una nguo uliotupa, hebu nipe hiyo nguo. Mwingine naomba hii, anakusanya nguo, jamani, tumpe huyu. Katika mnio desturi au ndio shughuli zake katika maisha yake yote. Huyo sasa mnajua kabisa huyu jamaa anaweza sisi akatukomboa.